Miwili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini inafanyika hapo kesho kwenye viwanja wa Mkwakwani na Mwadui Complex. Mwadui wenyewe watavana na Azam FC katika mchezo utakaochezwa huko mkoani Shinyanga, na tayari kocha wa timu hiyo Jamhuri Kiweru Julio Tarentino ameshatangaza vita Azam FC kwa kusema nia yake ni kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka huu na nia ni kupanda ndege msimu ujao. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Timu ya Mwadui ya mkoani Shinyanga ikiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho ya mechi yao dhidi ya timu ya Azam katika michuano ya kombe la shirikisho. Ya kocha mkuu wa timu hiyo Jamhuri Kiwelu anasema mechi hiyo itakuwa si lele mama.
Tunajua kabisa mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mbili kubwa. Moja, Azam wanataka matokeo na sisi tunahitaji matokeo, lakini Azam wanahitaji matokeo zaidi, kwa maana kwamba resi yao ya ubingwa inaonekana kabisa kwamba kuna kidogo, kuna kama vilima vilima.
Licha ya timu yake kujifua vilivyo ili kujiandaa na mechi hiyo, Kiwelu anasema matumaini yake pia anaelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Kama kuna binadamu walishatangulia kufa na sisi tutakufa, basi ujue kwamba na kwenye mpira wanaokuwa wanapata nafasi, Mungu tamjia anabadilisha na wengine wapate. Haiwezekani kila siku ikawa Yanga Azam, Yanga Azam, na sisi tunataka kupambana ili tupate nafasi tuwakilishe nchi.
Mwenyekiti wa timu hiyo Joseph Kahaya anataka waamuzi kuchezesha mechi hiyo bila upendeleo wowote ili mshindi apatikane kihalali.
Tunategemea kwamba kama waamuzi watacheza fairly, mpira utakuwa mzuri kwa watazamaji na wachezaji, na matokeo kwa mpira ambao umeamuliwa vizuri, huu wa kawaida ni ya kweli, ni ya uhakika. Yeyote ambaye atashinda katika mchezo ambao waamuzi watakuwa wamekuwa fair atakuwa na haki ya kushinda.
Kutoka katika dimba la Mwadui hapa Shinyanga, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.